Karibu mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, Mwanga wa Jamii. Nafurahia maana unategea kipindi ukipendacho cha Uchambuzi wa Biblia. Mungu akubariki sana. Na hata kabla tuendelee, ningependa kufahamisha ya kwamba niko na walimu ambao ningependa kuwaleta kwako, mpenzi mtazamaji uweze kuwatambua, kwa sababu tutakuwa tukisoma pamoja nao katika kipindi hiki ambacho tutakuwa nacho. Mkono wangu wa kulia, mwalimu utatusalimu, alafu kisha utufahamishe jina lako. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi kipendacho cha Uchambuzi wa Biblia, ili kwamba tusafiri pamoja naye katika maandiko matakatifu.
Amen.
Naitwa Eric Ongaga.
Asante sana mwalimu.
Mtazamaji hujambo? Kwa jina naitwa Elder Josephat Muiruri. Nachukua fursa hii kukaribisha katika kipindi chetu tunapoingia katika uchambuzi wa Biblia. Karibu sana.
Asante sana. Nami mwenyeji wako naitwa Daniel Kalu. Nafurahia kwa maana umejiunga pamoja nasi katika kipindi hiki cha Uchambuzi wa Biblia. Na pia nikukumbusha kwamba tutakuwa tunawasiliana nawe wakati baada ya mapumziko. Tutakukaribisha katika mitandao yetu ya kijamii, katika Facebook, katika Twitter, katika YouTube Live, na pia utakuwa unapiga simu ama kutuma ujumbe mfupi katika nambari ambazo utakuwa unaziona. Karibu sana. Basi wacha tuweze kupata ombi kutoka kwa mwalimu wetu mzee. Karibu ukaweze kutufungulia kwa ombi.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo umetupa tukaweze kupata fursa ya kipekee ya kuweza kuangalia maandiko yako, hasa tunapozungumzia mada ya siku hii ya leo ya uumbaji, jinsi ulivyotuumba sisi kwa mfano wako. Tupe ibada ya kweli ya kukuabudu katika kweli na haki. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante sana. Sasa leo tunazungumzia kuhusu kumwabudu Muumbaji. Na tumekuwa tukiangazia sana ujumbe ambao unapatikana kitabu cha Ufunuo 14, hasa kuanzia mstari wa 7 ambao unazungumzia kuhusu ujumbe wa malaika watatu. Majuzi tukazungumzia kuhusiana na kumwabudu Mungu. Tukazungumzia kwamba mche Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imekuja. Na haya yote yanaangazia kuhusiana na akili na matendo. Kumcha Mungu ni akili yako. Unafikiria nini kuhusu Mwenyezi Mungu? Je, umemweka mbele? Kumtukuza, tunazungumzia kuhusu jinsi ambavyo mambo unayotenda kila siku. Je, unayoyatenda yanadhihirisha kwamba umemweka Mwenyezi Mungu mbele? Saa ya hukumu tukazungumzia juma lililopita kuhusiana na saa ya hukumu. Sasa tunazungumzia kuhusu kumwabudu. Kumbuka hayo yote tumetoka katika ujumbe wa kwanza, katika ule ujumbe wa malaika watatu. Sasa basi ningependa moja kwa moja walimu tukaweze kuingia katika kusoma fungu letu hili kuu, alafu kisha tuangazie yale ambayo tutajifundisha pamoja na mtazamaji akiwa mahali popote pale, ni nyumbani, ni kanisani, ni barabarani, ili kwamba tukaweze kujifundisha pamoja. Mwalimu Eric, kitabu cha Ufunuo 4 mstari wake ni wa 11. Biblia inatuambia vipi? Hilo ndilo fungu letu kuu. Ufunuo 4:11.
4:11. Biblia inasema hivi, 4:11.
Biblia inasemaje?
Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Asante. Huu ni wimbo wa wale waliokombolewa, ama ni maneno ya wale waliokombolewa, ama ni maneno ya watu wanaomfahamu Mwenyezi Mungu, kumtukuza, kumwabudu, kumuomba. Basi ningependa walimu tuweze kuangazia mambo na kabla tuingie ndani zaidi, labda mwalimu tuambie tu jambo moja tu kwa muktasari, yale ambayo tunatarajia kuangazia ama ya kuyasoma katika juma hili ama katika fundisho la leo hii.
Asante, nashukuru sana. Mtazamaji, funzo ambalo tunalotarajia siku hii ya leo tunapofika mwisho wa funzo letu ni ya kwamba ibada ni ya Mungu peke yake, Mungu muumbaji. Ibada ni kwake peke yake. Na kwa sababu mwanadamu yeyote katika dunia hii ameumbwa akiwa na ibada ndani yake, ni lazima una yule unayemwabudu. Swali kubwa ni ya kwamba ni nani unayemwabudu?
Unapaswa kumwabudu Mungu muumbaji. Kwa hivyo mada yetu ya uumbaji tunauelekeza uumbaji huu kwa Mungu muumbaji.
Asante. Basi baada ya kupata muktasari huo, tutakuwa sasa tunaingia kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo nitamkaribisha Mwalimu Eric pale tufunulie jambo fulani, lakini hata kabla hivyo ningependa nikukumbushe kwamba tuko na mwalimu wetu wa ishara ambaye ni Mwalimu Juliet. Naamini ya kwamba alikuwa amewasalimu wale ambao wanaongea na ishara. Asante sana mwalimu. Sasa Mwalimu Eric, tunazungumzia wakati mwingi kwamba Mungu ni upendo.
Ndio.
Tunazungumzia kwamba Mungu anatujali.
Ndio.
Halafu mbona kuna kuja dhana ya kwamba kuna mateso, kuna taabu? Sijui kama utatufafanulia vipi, tusaidie tuelewe. Maana tunazungumzia kuhusu Mungu tunayemwabudu ambaye ana uhusiano na sisi, Mungu ambaye angetaka kuhusiana na sisi.
Asante.
Mbona kuwe na mateso? Mbona tuletee mateso?
Asante. Ni swali nzuri. Tungependa kufahamu kwamba kwa kweli naposoma kitabu kile cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana, sura yake ni ya 4 na aya yake ni ya 8, nasema kwamba Mungu ni upendo. Na ukweli ulio wazi ni kwamba Biblia haiwezi kukinzana, haiwezi kujipinga kwa kifupi. Kwa Kiingereza tunasema kwamba haiwezi kujicontradict. Inasalia hivyo hivyo kwamba Mungu ni nini?
Ni upendo.
Ni upendo. Lakini swali ni je, sasa huyu Mungu ambaye ni upendo, kwa nini sisi tunaompenda na ishara yetu ya kumpenda ni Yohana 14:15 kwamba tunazishika na kuzitia amri zake tupatikane kwa majaribu? Ndio swali ambalo umepata kuuliza. Ni swali nzuri kabisa. Ni kwamba kwa kulijibu kwa njia kipekee sana, lazima pia tupate hakikisho kwamba alishatuonya kwamba safari hii ya kuendelea kumpenda na katika safari ya matumaini alisema kwamba ulimwengu kuna dhiki. Unaposoma kitabu kile cha Mathayo sura yake ni 13 na aya yake ni 21. Akatuambia kwamba hata kama kuna dhiki, anatuambia ili kwamba dhiki inapotukumba tupate kufanya nini? Kukumbuka kwamba alishawahi kufanya nini?
Alituambia.
Kutuambia. Lakini pili, unaposoma kitabu kile cha Timotheo wa pili sura yake ni ya 3 na aya yake ni ya 12, Biblia inasema kwamba wote wanaotamani kuishi maisha utauwa, wanaompenda nani? Mungu, lazima watafanya nini? Wataudhiwa. Lakini swali ni je, sasa ni kwa nini tupitie katika haya nini? Majaribu?
Kama nimekupata vizuri, kwa hivyo ukiamua kumfuata Mungu utaudhiwa, watu watakuudhi.
Ndiyo, ndiyo.
Aha.
Na hata mwalimu tu niongeze tu, hata kama muda nao pia upo sana.
Aha.
Unaposoma kitabu kile cha Mathayo sura yake ni ya 10 na aya yake ni 36 hadi pale 35, nasema hata watu wa familia, hata watu wa nyumba, unapomkubali Kristo, ukweli ulio wazi ni kwamba hawatakupenda.
Aha.
Ndio jambo la kwanza. Lakini sasa swali la msingi ni je, kwa nini hao mambo yote tuyapitia? Ningependa kutoa mfano mmoja wa maana sana katika maandiko. Unaposoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya kwanza na aya yake ni ya 8, inasema kwamba Yesu kabla Yesu kupaa mbinguni, unaposoma 1:9 Matendo ya Mitume, Yesu alipaa mbinguni na akapokelewa na wingu. Lakini kabla ya kupaa, mwalimu, ni kwamba aliweza kumtembelea. Sasa tumeenda Ufunuo pia 1:9. Aliwahi kumtembelea mtumishi wake anayeitwa Yohana. Yohana huyu unaposoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume 12:20, wakati ule uongozi wa Kirumi uliwatesa watu wa Mungu sana. Na Yohana ni miongoni mwa watu walioteswa, akawekwa hata kwenye mafuta yaliyochemuka ili kwamba wapate kumwangamiza. Lakini Mungu akamlinda hakupata kuangamia. Baadaye wakamrusha katika kisiwa kile cha Patmo, mahala popweke zaidi. Lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu alikuwa pamoja naye pale. Swali la msingi. Lakini swali ambalo tungependa kujibu ni je, hasa ni kwa nini tuwe kwenye majaribu wakati ambapo Mungu ni upendo na anatupenda? Ni kwamba majaribu yanatufanya sisi kupata kuimarika zaidi.
Aha.
Unaposoma kitabu kile cha Ayubu sura yake ni ya 12 naamini kama sijakosea.
Aha. Aha. Sura mwalimu, ningependa tufungulie Ayubu 22, 23 mstari wake ni wa 10.
Mwalimu tusomee tu. 23. Asante. Asante.
23 mstari wa 10.
23:10. Aha, ukaweza kutusomea hiyo.
Biblia inasema, lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Inasema. Asante. Kwa hivyo majaribu kwa njia kipekee sana tuimarisha zaidi.
Yanatufanya kama dhahabu. Kwa kifupi tunamfaa Mungu zaidi. Hilo jambo la kwanza. Lakini pili tena, majaribu yanatusaidia nini? Majaribu je, yana faida yoyote? Labda mwalimu tena usoma andiko lingine napomaliza. Wakorintho wa kwanza, asoma tu Yakobo 1:3, Yakobo 1:3, labda mtumishi tunapoendelea, ili kwamba nihitimishe kwa kusema kwamba huyu Mungu yuko pamoja, yuko karibu nasi. Yes.
Yakobo 1:3, Biblia inasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Ndio. Ndio. Sasa tunapojaribiwa katika imani natupatia saburi. Saburi, najua hicho ni Kiswahili kigumu kidogo, ni patience kwa Kiingereza. Natupatia nini? Saburi. Lakini tena hayo mambo unayapata bado katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 1:9, hata Wakorintho wa pili sura yake ni ya 2 na aya yake ni ya 3. Kwa hivyo mtumishi tu, kwa nini tujaribiwe? Ni kwamba majaribu sio vibaya, yanatuimarisha zaidi katika safari ya imani.
Asante, shukran. Naamini mwalimu pia unakubaliana na hayo ambayo ameyazungumzia.
Asante. Ni kweli majaribu yapo, na Yesu mwenyewe akasema katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 32, ulimwenguni mna dhiki. Wapendwa, tunaishi katika ulimwengu huu. Majaribu na dhiki yapo. Na kama sisi ni watu wa Mungu, ni kweli kabisa tutapita katika majaribu hayo. Lakini neno moja la kunifurahisha ni ya kwamba dhahabu iliyo safi, dhahabu iliyo nzuri, iliyo safi inapitishiwa ndani ya moto. Sisi watu wa Mungu, ili tuweze kuimarika katika imani yetu, ni lazima tupitishiwe katika majaribu. Na majaribu haya ndio unaona hata Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani alijaribiwa katika majaribu hayo. Paulo anaelezea katika kitabu cha Matendo 14 mstari wa 22 ya kwamba katika majaribu tunatiwa nguvu katika majaribu hayo. Kwa hivyo tusife moyo wapendwa. Tunapopita katika changamoto zozote zile, tujipe moyo kwa sababu mambo haya yako. Ulimwengu huu una dhiki ya kipekee. Lakini katika majaribu hayo tukimtegemea Mungu, anasema yuko pamoja nasi. Hiyo ndio jambo la maana. Ya kwamba tunapojaribiwa tusife moyo. Alijaribiwa akashinda. Sisi tukimfuata yuko pamoja nasi, ni Mungu mhusika anayekuwa pamoja nasi tunapopita katika majaribu.
Asante, asante sana Mwalimu Julius. Sasa kuna jambo ambalo nilikuwa nikilisoma kuhusiana na hali ya anga na sayari na kule juu jinsi ambavyo kulivyo. Kuna mambo nilivyoyasoma yakanistaajabisha sana na huyu Mungu muumbaji. Mwalimu, tutakuwa tunarudi kwako utuelezee kuhusiana na huyu Mungu muumbaji na kwa nini tunamwabudu. Lakini hata kabla ya hiyo nilitizama na nikaona ukubwa wa jua. Kumbe jua ile ambalo tunaliona kwa umbali liko na ukubwa kiasi ya linaweza pale ndani yake linaweza jaza dunia takriban milioni 130. Yaani hii dunia yetu hii dunia yetu ambayo tunaishi zikikusanywa mpaka milioni 130 sasa zinaweza wekwa ndani ya jua. Halafu nikaona kuna nyota nyingine ambayo inaitwa Pistol Star. Pistol Star nayo ni kubwa kiasi ya kwamba lile jua ambalo tunaliona pale linaweza wekwa hapo ndani takriban bilioni 1. Halafu kule juu angani kuna takriban nyota bilioni 100 hata zimezidi. Halafu unaposoma sasa kitabu cha Zaburi 107, ningependa tusome kitabu cha Zaburi 107 mwalimu, ili kwamba niweze kuzungumza kuhusiana na huyu muumbaji, alafu tuambie ni kwa nini tumwabudu huyu muumbaji. Kitabu cha Zaburi 147 mstari wake ni wa 3, ama naweza soma wa 4.
147 mstari wa 4, Biblia inasema, pumzi yake hutoka, hurudia udongo.
4. Naam.
147 mstari wa 3, samahani.
Aha.
Huwaponya waliobondeka moyo, huzing'ang'ana jeraha zao, huihesabu idadi ya nyota, huzipa zote majina.
Aha. Aha.
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka.
Sasa yaani anajua hesabu ya nyota. Wanasayansi wanatuambia kuna zaidi ya nyota, Kiingereza ni 100 billion. Kwa hivyo ni bilioni 100 takriban.
Nasema takriban, lakini Mungu anajua hesabu,
Anajua hesabu ya moja baada zingine.
Ya nyingine.
idadi kamili.
Nakumbuka nimesema kwamba kuna nyota kubwa inayoitwa Pistol, na hiyo sio kubwa zaidi. Kuna zingine ni kubwa zaidi ya hiyo. Sasa ukifikiria hizi dunia zetu zinaweza ingia ngapi Kwa hiyo pistol star. Halafu sasa ni nani aliyeziumba? Yaani aliyeziumba ni moja, Mungu.
Amina.
Kwa kutamka na iwe na
Kwa kutamka.
Na nikawa.
zikawa. Ndiposa mwalimu anapokutana na Ayubu pale anamwambia, ni Ayubu 38 pale anaposema kwamba sasa jifunge viuno. Nitakuuliza maswali kisha ujibu.
Unijibu. Unijibu.
Ulikuwa wapi nilipotengeneza misingi ya dunia?
Ikiweka misingi.
Ulikuwa wapi nilipoweka hizo nyota na hizo sayari? Yaani yeye ni mkuu wa hizo. Mwalimu, kwa nini tumwabudu huyu muumbaji?
Funzo ambalo nimelipata lilishangaza sana nilipojifunza mambo haya. Sababu Mungu huyu muumbaji, chanzo cha vitu vyote tunavyoviona hapa duniani ni Mungu huyu ambaye ni muumbaji. Wapendwa, unajua ya kwamba hakukuwa chochote katika dunia hii. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba dunia ilikuwa ukiwa tena utupu. Ukiwa na utupu, ya kwamba hakukuwa chochote. Sasa ndipo Mungu muumbaji akasema na kuwe nuru, kukawa nuru. Kukawa miti, kukawa nyota, kukawa kila kitu. Sasa katika uumbaji huu, jambo lililonishtua ni ya kwamba Mungu huyu muumbaji wa vitu hivi vyote, sayari hizi zote ambazo ziko, nyota nyingi ambazo ziko, zile tunazoziona na zingine ambazo hazionekani. Kwa sababu Biblia katika kitabu cha Warumi 1 mstari wa 20 inasema ya kwamba Mungu tunayemwabudu ambaye ni Mungu muumbaji aliviumba vitu vinavyoonekana na vingine visivyoonekana.
Na visivyoonekana.
Kwa sababu kwa macho yetu kuna vitu tunazoweza kuona, kuna zingine tunatumia microscope na vitu vingine tuweze kuviona, sababu ni vidude vidogo hatuwezi kuviona, chembe chembe ndogo ambazo hatuwezi kuona. So muumbaji huyu ako hivyo. Na sasa baada ya uumbaji kuna mambo kadhaa yanayojitokeza katika uumbaji huu na ibada hii ya muumbaji huyu wetu. Mungu huyu aliyetuumba ana uwezo wa kutuumba na kutuumba tena. Jambo la kipekee sana. Alituumba pale mwanzo, akamuumba mwanadamu siku ya sita kwa mfano wake na kwa sura yake. Mwanadamu alipoanguka dhambini, akatuumba upya pale msalabani. Jambo hilo linajitokeza wazi ya kwamba kila siku ya ibada katika kitabu cha Kutoka sura 20, tunapoangalia mstari wa 11 inazungumzia kuhusu uumbaji wa Mungu huyu. Inasema ya kwamba kumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi yako, siku ya saba. Alafu mwisho mstari wa 11 anasisitiza kuhusu ibada ya Mungu huyu ambaye ni muumbaji. So siku ya saba ambaye ni siku ya Sabato, Mungu huyu anatuumba upya tena.
Kimwili, kiinje ama
Ni kiroho. Anatuumba tena kiroho. Kwa hivyo licha ya kwamba juma nzima limeisha, Sabato imefika, tumefika sehemu ya uumbaji ya kuumbwa tena na Mungu wetu. Kwa hivyo mambo haya yanadhihirika na yanatokea wazi katika maisha yetu.
Asante. Mwalimu Eric, tunazungumza kuhusu huyu muumbaji na mwalimu ametujibia na akatuonyesha kwamba kwa nini tumwabudu huyu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiendelea kuongeza ama kuongeza katika jambo pale, je, huyu muumbaji tunayezungumza yuko karibu na sisi? Unajua kuna watu wengi wako na dhana za jinsi tulivyoumbwa, kuna dhana za ibada, kuna dhana ya nani tumwabudu. Kuna mambo mengi ambayo yanazungumziwa sana, tumwabudu nani? Lakini sasa tunapozungumzia kuhusu huyu muumbaji wetu hasa sisi, je, tuko na sababu ya kumwabudu na kufanya aonekane yuko karibu na sisi? Aha.
Asante Barikiwa mwalimu, swali nzuri tu la kutujenga kiimani. Kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 96 na aya yake ni ya 5.
Mhm.
Aha, ama nianzie ninasema hivi, kwa kuwa Bwana ni mkuu mwenye kusifiwa sana.
Mhm.
Yaani ikiwa kuna sifa, ikiwa kuna utukufu, ikiwa kuna kuabudiwa, nani anayepaswa kuabudiwa? Ni huyu Mungu.
Yeye. Aha.
Tunaendelea kumwelewa zaidi.
Mhm.
Maana miungu yote ya watu si kitu. Watu wanaabudu miungu.
Mhm. Mhm.
Inasema kwamba miungu yao ina mapua lakini haiwezi kufanya nini?
Aya.
Haiwezi kunusa. Ina midomo haiwezi kufanya nini?
Mhm.
Haiwezi kula wala kuongea ama kunena jambo lolote. Ina macho lakini ifanye nini?
Hayoni.
Sasa ndio Mungu anayepaswa kufanya nini?
Mhm.
Kuabudiwa. Lakini pili, hasa unapoenda tena Zaburi hiyo hiyo 95 aya yake ni ya 6 inasema kwamba njooni, ama tuanzie 5, nasema kwamba bahari ni kwa nini inaitwa muumbaji?
Mhm.
Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya.
Mhm.
Mtumishi, unatokea katika eneo la pwani, unaelewa sana maana ya maji mengi. Ni kwamba yote ile unayoiona pale, nani aliyeifanya? Ni Mungu mwenyewe. Lakini pili, sasa anasema baada ya kutambua kwamba ndiye alifanya kila kitu, anasema kwamba sasa tufanye nini? Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele zake. Kwa nini? Kwanza yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye aliyetumba.
Tunamwabudu, tunasujudu, tunapiga magoti mbele zake, maana yeye ndiye
Mbele zake, maana yeye ndiye aliyefanya nini?
Tuumba
aliyetuumba.
Aliyetumba.
Kwa hivyo hatukutokea kwa mlipuko, kwa mageuzo.
Mwalimu, ushahidi mwingine labda tu ili kushadidia hilo zaidi, unaposoma kitabu kile cha Zaburi, bado leo nimeamua kukita kambi katika Zaburi 24 na aya yake ni ya kwanza, inasema kwamba dunia yote na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ijazavyo ni mali ya
Yako.
ya Mungu,
Mungu.
Hata wewe mwanasayansi unataka kumchunguza, wewe ni mali ya nani?
Mali ya Mungu.
ya Mungu,
Mali ya Mungu. Sasa mwalimu, kufikia hapo basi, hasa baada ya kutufahamisha kwamba ndiye aliumba kila kitu, hasa unapokwenda kitabu kile cha Isaya sura yake, mpenzi mtazamaji, ni 42 na aya yake ni ya 8. Baada ya kutuumba anasema kwamba sasa hajampa mtu yeyote utukufu.
Yoyote utukufu wake.
Sasa nani aabudiwe?
Mimi, naam, mimi Bwana sitampatia utukufu wangu mwingine.
Ndiyo, hatampa mtu yeyote utukufu. Sasa aabudiwe nani? Hata kama hujakwenda shule yoyote, anayepaswa kuabudiwa ni nani?
Ni yeye.
Ni Mungu. Sasa swali mwalimu uliopata kuliuliza, ndio maana mtumishi, unapoangalia swala la kuabudiwa, kumbuka anasema kwamba aliviumba, ukisoma Mwanzo 1:1. Lakini ukienda hitimisho ya ujumbe wa malaika wa kwanza, kitabu kile cha Ufunuo sura yake ni ya 14 na aya yake ni ya 7. Mtumishi, inasema aje? Tumwabudu yeye aliyeumba chemichemi za maji, aliyeumba kila nini, kila kitu.
Aliyeumba mbingu na bahari, chemchemi za maji.
Yaani sio ajabu kwamba mambo yote yanafanya nini? Yanakutana. Na hilo jambo limekaa sawa. Swali. Kwa hivyo kinyume mtumishi na mafundisho ya wanasayansi kwamba sisi tuliibukia, tukachipukia na tunabadilika badilika. Kuna wakati tulikuwa sokwe, sasa leo tuko katika mkia, tunaweza kuongea zaidi. Hapana, ni kwamba Mungu ndiye aliyefanya nini?
aliyetuumba
Aliyetuumba.
Aliyetuumba.
Ni nani anayesema kwamba Mungu hakuumba? Zaburi 14 alisema na kita kambi kwa Zaburi 14 na aya yake ni ya kwanza, ni kwamba mtu mpumbavu anasema hakuna nani?
kuna Mungu.
Sasa wanasayansi wote wanaweza kuonekana wasomi, profesa, nani, kwa mambo ya kimbingu wapumbavu. Tunaendelea kwa uzuri. Hasa huyu Mungu mtumishi yupo karibu
Ama yuko mbali.
ama yupo mbali? Najua ndivyo.
Maana kwa hivyo yeye amesema yeye ndo alituumba.
Yeye ndiye alituumba, yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa.
Na
Sasa swali ni kwamba je, yupo mbali ama yupo karibu?
nilikuwa nimekuuliza hilo swali tu, tuletee hiyo dhana tuweze kuelewa kama huyu muumbaji wetu yuko karibu nasi.
Sasa nataka asante mtumishi. Watu wengi wana imani iliyojengeka kwamba Mungu yupo mbali, na kwa kiasi fulani wanasoma andiko hili la kitabu kile cha Isaya sura yake ni 57 na aya yake ni 15. Labda ungetusomea tu kwa ajili ya kujenga hoja vizuri, tusomee kwa haraka kama itawezekana. 57:15.
Isaya 57
15.
mstari wa 15, Biblia inasema hivi: maana yeye aliye juu,
Biblia inasema kwamba maana yupo wapi? Juu. Sawa.
aliyetukuka,
Aliyetukuka, Mungu anatukuka. Kumbuka tupo pale pale, anatukuka. Sawa.
akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi pahali palipoinuka,
Anayekaa milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi palipo inuka, palipo patakatifu.
palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu.
Tena barikiwa. Asante. Asante kwa ile andiko. Kwa hivyo mtu akisoma mtumishi ile andiko anahisi kwamba Mungu yupo mbali sana. Pale mbinguni nitamfikiaje? Sasa nataka kumuelewa. Unaposoma kitabu kile cha Isaya anasema kwamba niite. Ezekieli, Yeremia 33 na aya yake ni ya 3, niite nami nitaitika, nitakuonesha mambo makuu. Ako wapi ili kwamba ufanye nini? Umuite. Ndio jambo ambalo tungependa kuliangazia. Lakini watu wanapoelewa kwamba Mungu yupo mbinguni, Tungependa kuleta Mungu ambaye yupo karibu pamoja nao. Hatusemi kwamba hayupo mbinguni, lakini napokuwa na matatizo, napokuwa na majaribu, anakuwa pamoja nani? Na sisi.
Na sisi.
Ndio maana anasema kwamba niite nami nitafanya nini? Nitaitika na kukuonesha mambo makuu. Sasa anakuwaje karibu pamoja nasi? Kitabu kile cha Zaburi sura yake ni 139 na aya yake ni ya 7. Nasema kwamba macho ya Bwana, kwa hiyo Mungu yupo karibu. Macho ya Bwana yanazunguka zunguka kwa kila mtu anayemcha na kufanya nini? Na kumwokoa. Hivyo ndivyo Mungu yupo karibu pamoja nawe.
Naam. Aha.
Lakini pili, unaposoma tena Zaburi, leo nitakita kambi sana Zaburi 34 na aya yake ni ya 7. Biblia inasemaje? Mtumishi, Biblia inasema kwamba ana malaika wake wanajenga kituo. Mungu yupo karibu, anatuma malaika wanajenga kituo kwa ajili ya kuwaokoa wanaofanya nini?
Aha, aha. Ehe.
Wanaomcha.
Mwalimu, ukiwa pale pale kuna jambo ambalo mwalimu ningependa pia tuweze umejenga hiyo hoja na ukaleta mada vizuri, unaendelea vizuri. Hasa kuna hili jambo tunazungumzia kuhusu Mungu aliye karibu. Na huyu Mungu tumesema ni muumbaji. Sasa na huyu Mungu aliumba siku ngapi? Halafu kuna jambo ambalo pia nataka tuliweke wazi pale. Unajua kuna mahali tukifika tunakubaliana na kila mtu tu. Kuna wale ambao tunasema kwamba Mungu ni muumbaji, tunakubaliana.
Ndio.
Aliumba siku 6, tunakubaliana.
Sawa.
Siku ya 7 akapumzika, ambayo ni siku gani?
Ya Sabato.
Sabato.
Sabato ya.
Sasa hapo tunaanza kuwa na mushkil. Ni kwa nini huku kwengine kote tukubaliana, tukifika pale kama Mungu aliumba lazima kuna kupumzika, si ndio?
Ndio.
Maana alipumzika. Na kama alipumzika kuna dhana ya ibada. Ndiposa tumesema kumwabudu muumbaji.
Mungu. Amina.
Sasa kumwabudu muumbaji inapaswa pia tulete dhana la ibada. Na ibada inaleta utiifu.
Amina.
Hasa kama kuna ibada na kuna utiifu. Sasa ningependa tuanishe haya mambo mawili, ibada, utiifu, halafu na lile la Mungu ambaye yuko karibu. Mwalimu.
Asante, nashukuru sana. Jambo lililoko ni moja, ya kwamba Mungu tunayemzungumzia ambaye ni muumbaji, alipoanza kazi yake uumbaji kutoka siku ya kwanza, kilele cha uumbaji ni ibada. Alipomaliza kazi siku sita, siku ya saba akasema ikumbuke siku ya Sabato uitakaze. Siku sita fanya kazi zako, lakini siku ya saba ni siku ya Bwana Mungu wako. So siku hiyo ya ibada, Mungu ako katika ibada hiyo. Tunapoenda kumwabudu muumbaji, tunakumbuka uumbaji wake. Yeye yuko katika ibada ile, tunamwabudu yeye peke yake kama muumbaji. So ni lazima tutii, kwa sababu yeye ndiye ametuamurisha ya kwamba amefanya kazi siku sita, basi siku ya saba ni ya kupumzika. Tutii vile anavyosema. Na anasema katika Yohana, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mtazishika amri zangu.
Na anasema amri zangu sio nzito.
Sio nzito.
Kwa hivyo letu ni kutii vile anavyosema.
Naam, shukrani sana. Kabla tuje kwako mwalimu, kwa hivyo tunaona kwamba huyu Mungu ni muumbaji. Ana uwezo wa kuumba, alitamka. Alitamka na kikawa.
Na ikawa.
Na kama alitamka na kikawa, kumaanisha na nguvu ya uumbaji wa kuumba mwili wa nje. Na umesema pia kila siku ya Sabato anatuumba ndani, anatuumba upya.
Upya.
Kwa hivyo tukimuitikia, unaweza kuwa labda haupendi hili swala la Sabato. Inaweza kuwa labda kwako ni gumu sana. Lakini kumbe ukimuitikia yeye ana uwezo wa kukuumba upya na kubadilishe.
Wakukubadilisha.
Ile nguvu aliyo nayo ya uumbaji ndio nguvu aliyo nayo siku hizi ya kukufanya uwe mwenye haki, halafu akutakase. Ndiposa Ezekieli 20:12 nasemaje? Tena nikawapa sabato zangu iwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kwamba mimi ndiye Bwana nifanyie nini?
Kwa ishara.
Ni watakasaye.
Niwatakasaye. Kwa hivyo kumbe sabato ni ishara ya watu wa Mungu, ambayo hii inaashiria uhusiano. Kwa hivyo tunazungumzia kuhusu Mungu aliye karibu na sisi. Kumbe tukitaka awe karibu na sisi, tunapumzika sabato. Tukipumzika sabato tunamfanya yeye kuwa Mungu wetu, ako karibu nasi. Kuna mengi sana ambayo tukirudi kutoka mapumzikoni tutazungumzia kuhusu huyu Mungu aliye muumbaji, halafu tuzungumzie kuhusu injili yake au ujumbe wake na hata pia hukumu. Asante. Mtazamaji, usiondoke pale mahali ambapo ulipo. Tunapumzika tu kidogo. Halafu tukirudi tutakupatia wewe fursa ya kupiga simu, ya kutuma ujumbe na hata pia kuangalia katika mitandao yetu ya kijamii.
Kama ni kwa YouTube, tuko YouTube live, uweze kutuma pale swali, uweze kutuma pale maoni, na nakukumbusha utakapofanya hivyo, utakapopiga simu, punguza sauti ya runinga yako, ukiwezekana uweze kuizima. Watu wangu wa Gongoni na Kilosa na Dakacha, mliniahidi leo mpige simu. Asante.
Karibu tena mtazamaji wa runinga Hope Channel, Mwanga wa Jamii. Tunashukuru kwa sababu bado unaendelea kufuatilia, haujaenda mahali popote pale. Kipindi kipendacho hiki cha uchambuzi wa Biblia kinaendelea. Na nilikuahidi ya kwamba tukirudi kutoka mapumzikoni nitakupatia wewe fursa ya kupiga simu, ya kutuma ujumbe na kuwasiliana nasi. Kuna ambao washatutumia ujumbe pale katika ukurasa wetu wa YouTube Live. Kuna bwana mmoja pale anaitwa Patrick Kamau kutoka Ongata Rongai. Tumepokea salamu zako, endelea kutegea kipindi. Na yoyote pia ambaye anafuatilia, usisahau unaweza peana ujumbe ama labda unaweza uliza swali na kuchangia. Mwalimu, kabla tukiendelea kusubiri simu, kuna jambo ambalo ulikuwa ukiongelelea kabla tuendelee mapumzikoni, na ningependa kukukaribisha uweze kutufahamisha kisha tupokee simu pale.
Asante, nashukuru sana. Tulikuwa tunaongea kuhusu Mungu aliye na uhusiano nasi, Mungu aliye karibu, ambaye ni Mungu wa mahusiano, ambaye yuko karibu nasi. Tunapoangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17, tukisoma katika aya ya 27, Biblia inasema ili wamtafute Mungu ingawaje kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Aha.
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi zote tu wazao wake.
Aha.
Mungu huyu yuko karibu nasi, tunaishi ndani yake, tunatembea ndani yake siku zote.
Aya, sawa sawa, wacha tupokee simu moja pale.
Asante.
Hope Channel Kenya, hello. Habari yako? Unaitwa nani? Unapiga toka wapi tafadhali?
Naitwa Patrick kutoka Ongata Rongai.
Karibu sana Patrick.
Ningependa kuchangia kwa mada ya leo.
Karibu.
Kwa hili swala ambayo tunasema yuko karibu nasi muumbaji wetu, ni vipi tutaweza kuambia mtu ambaye ako hospitali, mtu ambaye ako na shida kwamba ako karibu nasi hata ingawa kuna shida?
Aya, sawa sawa. Asante pale. Kuna ndugu Patrick anauliza swali. Je, tunasema Mungu yuko karibu nasi? Wale ambao wako hospitali tutawaambiaje ya kwamba Mungu yuko karibu nasi? Na labda sasa wamegonjeka. Sijui kama kutoka kuna simu nyingine pale, tupokee simu nyingine alafu kisha walimu tutaweza kuyajibu pamoja haya maswali. Hope Channel Kenya, hello. Habari yako? Tuambie unaitwa nani, unapiga kutoka wapi? Ni kama amepotea. Sawa sawa. Wacha tuangalie kama kuna simu nyingine pale. Hope Channel Kenya, hello. Sawa sawa. Walimu, labda tunaweza shughulikia hilo swali hilo. Je, Mungu tunasema yuko karibu nasi. Yule ambaye yuko hospitali amefedheheka, ameugua, tutamweleza vipi ajue kwamba ni kweli Mungu yuko karibu nasi?
Asante.
Je, kuna andiko?
Andiko lipo. Kisoma kitabu kile cha Yakobo sura yake ni ya 5 na aya yake ni ya 13.
Yakobo 5:13.
5:13. Labda mtumishi unaweza kusoma tu.
Mwalimu unaweza
Biblia inasema
Biblia inasema
kutufungulia pale.
mstari wa 13, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na aimbe saburi.
sasa mabaya ndiyo naombe, ana moyo wa kuchangamka. Asante. Hata kile 16 inasema kwamba hata wazee wamtembelee. Haswali ni kwamba huyu mtu ni wa kwetu, yupo kwenye hospitali, ataelewaje kwamba Mungu yupo? Jambo la kwanza tutamuombea sisi na hata kumtembelea pale, maana ndio dini iliyo safi. Lakini mbali zaidi, mtumishi alisoma andiko Matendo ya Mitume.
Haya, wacha tupokee simu nyingine. Hope Channel Kenya, hello. Habari yako?
Habari.
Unaitwa nani? Unapiga toka wapi?
Huyu ni Adamu rafiki wenu.
Aha. Uko na swali ama ni la kuchangia?
Sasa kitambo sijaingia kwa swali,
Karibu.
ningetaka niwaeleze ya kwamba kipindi tunachokifanya ni kizuri, eh? Hii mkisema tuchange, tutachanga ili kitu hii iweze kuwa inafanyika, ikiwezekana hata kwa wiki mara mbili, itakuwa inatufaidi sana sisi wasomi wa Biblia. Maanake tungetaka tuwe tunazungumza pamoja na walio mbali na walio karibu.
Aha.
Hiyo shirikiani tuone ya kwamba itakuwa. Halafu tufanyieni mikutano ya hadhara wa kwingine kwingine, tukakutana tukaweza kuzungumza neno. Hiyo pia itaweza kuona ya kwamba tuna upgrade kutoka mahali tulikuwa.
Sawa sawa. Shukran.
Haya, ile ingine sasa nilikuwa nataka kuuliza.
Aha.
Sasa mimi naona wanadamu wa siku hizi na wale wa kitambo, tangu dunia ilipoumbwa tunaona tunang'ang'ania kitu ukilinganisha na swala la leo kuhusu kumtukuza Mungu na kuweza kumwabudu peke yake. Naona kila mtu anang'ang'ana aonekane, atokee, Aonekane. Na tunafanya maneno ili tuweze kutambulikana. Sasa nikauliza, hii kitu inakuanga ndani, sijui kama ndio katika Mungu anataka tumpatie hiyo ama namna gani? Maanake unaona kila mtu anataka kujenga awe na magari nyingi, magari makubwa mazito, awe na nyumba kubwa, awe ni msomi sana, vitu kama zile, ili hata kanisani tunataka kuwa na mamlaka na hatulipu kitu, tunataka kupigania mamlaka. Sasa katika hili
Swali ni gani tafadhali?
Swali ni hili ndio naweka, ni nini hiyo iko ndani? Nini kinasukuma wanadamu na kuwa hivyo?
Ni nini kinasukuma wanadamu wanajitakia wao wenyewe? Haya.
Wanajitakia makuu zaidi ili watu waonekane.
Wanajitakia makuu, sawa sawa.
Nini iko ndani?
Sawa sawa. Asante, tutalishughulikia hilo. Wacha tuangalie kama kuna simu nyingine pale inaingia. Hope Channel Kenya, hello. Habari yako? Tuambie unaitwa nani, unapiga toka wapi?
Mimi naitwa Mary Opio.
Unaitwa Mary
Opio.
Unapiga toka wapi?
Napiga kutoka Eldoret, Uasin Gishu Kesses.
Eldoret. Karibu sana.
Nashukuru Mungu kwa ajili yenu.
Uko na swali ama la kuchangia?
Niko tu na neno la kuhimiza.
Aha, karibu. Hello.
Halo.
Okay, habari yako?
Niko salama.
Unaitwa nani, unapiga toka wapi?
Mimi naitwa John, niko hapa Jabini.
John kutoka wapi?
Jabini.
Jabini. Tafadhali mahali ulipo kuna kelele, tungependa tukusikie vizuri.
Okay, sasa
Uko na swali ama la kuchangia?
nilikuwa na swali.
Karibu sana.
Unajua wakati wa Elijah katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18, kuna njia ambayo Elijah alithibitisha ya kwamba Mungu wa kweli ni Mungu wa mbinguni.
Aha. Aha.
Sasa siku za leo tutatumia njia gani kumdhihirisha Mungu wa kweli? Kwa sababu ile njia walipitia ni kama tuipitie siku ya leo.
Haya, sawa sawa, tutajuaje huyu Mungu wa kweli wa kutoka mbinguni? Asante sana. Wacha tupokee simu nyingine pale.
Thank you.
Hope Channel Kenya, hello. Habari yako? Haya, nakukumbusha tafadhali mtazamaji, wakati unapoenda kupiga simu upunguze sauti ya runinga yako ili tuendelee kuelewana. Hope Channel Kenya, hello. Haya, ni kama amepotea huyo. Tafadhali pia uongeze salio na uongee kwa sauti tuweze kukusikia. Wacha tupokee simu nyingine pale. Hope Channel Kenya, hello. Habari yako? Nakata simu. Sasa anyway, sasa wacha tuendelee kushughulikia yale maswali ambayo yamefika. Ukiingia simu nyingine tena tutashika. Habari yako?
Hello.
Tunakupata, tafadhali ongea kwa sauti. Unaitwa nani, unapiga toka wapi?
Hello.
Tunakupata. Tafadhali punguza sauti ya runinga yako ndiposa tuweze kuelewana. Sasa unajua runinga ikiwa juu tunasikia tu ni kelele hapa, alafu simu yenyewe itajikata. Haya, sawa sawa. Sasa walimu wangu, kuna maswali pale yameulizwa.
Asante. Swali la kwanza la Patrick, yes.
Kuna swali alikuwa mwalimu anaendelea kumjibu swali la Patrick.
Hospitali.
Tutajuaje Mungu karibu? Unajua kuna fungu ulikuwa umelisoma.
Asante. Kwa nimesoma kitabu kile cha Yakobo sura yake ni ya 5 na aya yake ni ya 13. Jambo la kwanza, yani yule mtu yuko hospitali atamuonaje Mungu akiwa karibu kwake? Jambo la kwanza anapaswa kutembelewa ili kwamba Mungu akae karibu pamoja na nani? Naye. Lakini pili, atahimizwa kuomba mbali na sisi kufanya nini? Kumwombea. Basi itadhihirika kwamba Mungu yuko karibu na hata ndiye anayeponya. Asante.
Aya, sawa sawa. Kuna jambo la kuongezea pale mwalimu?
Jambo lililoko ni ya kwamba tusife moyo. Duniani mna dhiki, vile tulivyosoma katika kitabu cha Yohana 16:33. Duniani mna dhiki na magonjwa ni baadhi ya dhiki tunazokutana nazo duniani. Kufiria na wapendwa, kuachwa na wapendwa ni mambo yaliyo machungu tunayokutana nayo katika dunia. Lakini tusife moyo. Tujipe moyo na tumtegemee Mungu. Wewe uliye mgonjwa, uliye hospitalini, mtegemee Mungu katika jambo lolote. Anasema jambo la kipekee katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 33, wa 13, anasema ya kwamba hawezi kukuachilia majaribu ambayo hawezi.
Kustahimili.
Hawezi. Kwa hivyo majaribu yanapokuja, anajua ya kwamba una uwezo wa kuweza kuyastahimili.
Tuko pamoja.
Na hata hivyo katika majaribu hayo anasema ya kwamba Mwishowe ataweza kukufungulia njia moja, ikifungika anafungua njia zingine.
Aha. Sawa sawa, asante. Na pia kuongezea hiyo kitabu cha Zaburi 145 kuanzia mstari wake ni 20, 18 hadi 20, kinatuambia kwamba Mungu yuko karibu nao ambao wanaomcha. Mungu yuko karibu nao ambao wanamuita. Mungu yuko karibu nao ambao wamepondeka mioyo, ambao wanamtafuta usiku kucha wakilia. Kwa hivyo hata wale walioko hospitali, waliogonjeka, Mungu yuko karibu nao.
Amina.
Wacha tuangalie swali la pili.
Ndugu Adam anauliza ya kwamba kuna watu wanaojitakia sifa na kujitakia mambo makuu. Anauliza ni nini hiki kinachowafanya ndani ya moyo wao ya kwamba watake kuonekana na mambo makubwa.
Labda ningependa kujibu hilo swali, ningejaribu, sisi najua.
Mwalimu.
Au unaposoma kitabu kile cha Mithali sura yake ni ya 6 na aya yake naamini ukianzia pale 16, mtumishi, hebu tusomee tuelewe kama ndio ile andiko nakusudia.
6:16 Biblia inasema hivi 6:6, ewe mwivu ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake.
6:6. Sio 16. Naomba usome ile andiko, lakini kuna andiko ambalo nalitafuta sijui kama sasa 16 tutaliangalia baadaye, nitalitoa. Inasema
Ukiendelea kuangalia hiyo unaweza soma pia Wafilipi 3:19.
ya.
Wafilipi 3:19, ijapokuwa huu ni jibu langu, jawabu langu, lakini nakupatia fursa uangalie pia hilo lako.
Asante.
Kwa mtazamo wangu katika Wafilipi 3:19 kuna jambo pale ningependa tuweze.
3:19 Biblia inasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao ni katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani.
Aha. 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 Aha.
Yes.
Sasa kuna wale ambao wanaabudu tumbo, wamepatia tumbo kipaumbele. Kuna wale ambao wanajitakia makubwa kwa sababu tu wanataka tu kushiba kivyao wao wenyewe. Ndiposa hata pia Isaya 56:10 ambayo anasema kwamba wao ni wachungaji wenye choyo sana, umbwa waliobubu, umbwa wasiojua neno. Sasa wale ambao wanajitakia makubwa sana, wao wanashughulikia tumbo yao. Huo ndio Mungu wao, hiyo ndio ibada yao. Ni watu wa masifa, ni watu wa kujiinua, ni watu wa kujipenda. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa kunyenyekea. Ndiposa anatuambia ni Wafilipi 2:5 ambayo anasema kuweni na nia iliyokuwamo ndani ya Yesu Kristo, ambaye kama alikuwa na namna ya Mungu hakuona kuwa kule kuwa sawa na Mungu ni kitu kushikamana nacho, lakini alijishusha chini.
Ndani ya Kristo. Naam.
Asante, barikiwa. Nimepata andiko, labda mwalimu tu ningependa kulisoma. Ni 6:16 kitabu kile cha Mithali. Biblia inasema hivi, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Lazima pia tuelewe Mungu anachukia nini. Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake. Macho ya kiburi, ngoja tukiangazia kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu. Sitaki kuendelea sana, ningependa kukwama pale kwamba kiburi. Watu wana kiburi, watu wanajitakia nini? Makuu. Kumbuka hii tabia ya ushindani sio ya Mungu, ni ya nani? Ya Shetani.
Aha. Aha.
Unaposoma kitabu kile cha Ufunuo sura yake ni ya 12.
Asante mwalimu, tarudi kwako. Ningependa tuweze kuangalia kama kuna simu nyingine pale. Lakini hata hivyo tukisubiri simu nyingine, ningependa kusalimia Dynasty Merumba kutoka Dar es Salaam na tufuatilia Masanga Umondi na Rafael Kebati kutoka Marsabit. Hello, habari yako?
Nami Robert Onderi kutoka Meru.
Aha, Robert kutoka Meru, karibu sana.
Ni swali lile liliulizwa.
Aha.
Mungu yuko anakuwa nasi wakati wengine wako hospitalini.
Aha.
Naweza kumjibu katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 15.
Karibu.
Mungu anasema, ukaniite siku ya mateso yako, nami nitakuitika na wewe utanitukuza.
Aha. Asante.
Hivyo ndugu anapokuwa katika hali yoyote, Mungu ako pamoja naye.
Amina, amina. Asante.
Asante, Mungu akuwabariki sana.
Amina. Wacha tupokee simu nyingine pale ambapo tuone kama kuna simu nyingine imeingia.
Shukrani sana, Mungu awabariki.
Ubarikiwe, ubarikiwe sana pia. Hope Channel Kenya, hello. Haya, ni kama amepotea kidogo ule, lakini nawashukuru, tumewasalimia wale ambao wako katika ukurasa wetu wa YouTube channel. Muendelee kutegea, muulize maswali na tunaendelea pia kushughulikia yale maswali ambayo yalikuwa yameulizwa. Kuna swali lingine ambalo limebaki mwalimu?
Naam, kuna swali lingine. Ndugu John kutoka Jabini anauliza swali ya kwamba wakati ule wa wafalme wa kwanza wa Elijah, Mungu alijidhihirisha. Wakati huu wetu Mungu anajidhihirisha kivipi?
Aha. Haya, Ni sawa sawa, walimu watakuwa wanashughulikia swali, lakini acha tupokee simu pale. Hope Channel Kenya, hello.
Halo,
Habari yako, unaitwa nani, unapiga tokea wapi?
Prosper.
Habari yako?
Mzuri sana, naitwa Prosper.
Prosper, unapiga toka wapi?
Napiga kutoka Loitoktok.
Karibu sana.
Nilikuwa nauliza swali hivi.
Karibu.
Siku hizi makanisani tunaambiwa tutoe mbuzi, tutoe ng'ombe kwa sababu ya kuvunja madhabahu. Hii ni sahihi na ya kwamba Yesu Kristo yeye msalabani na damu yake ilimwagika kwa ajili ya wote
Ni kama amepotea pale. Wacha tuangalie kama kutoka kuna simu nyingine, lakini naamini mwalimu umelishika swali hilo ya kwamba je, haya mambo ya kutoa kondoo ama mbuzi kanisani na Yesu Kristo alitufilia ni halali ama ni vipi? Ni kama yanamsumbua sana huyo mtazamaji pale. Hope Channel Kenya, hello. Ukipiga simu tuambie unaitwa nani, unapiga tokea wapi? Naam. Hope Channel Kenya, hello. Unaitwa nani? Unapiga toka wapi?
Kwa majina ni Vincent Owuor,
Vincent War, karibu.
kutoka sehemu za Nairobi
Kutoka Nairobi, asante.
ya Kariobangi.
Kutoka Kariobangi.
Ningependa kuchangia
Aha, karibu.
katika kitabu ya Yohana 15 verse 19.
Karibu.
Inatueleza ya kwamba sisi si wa ulimwengu. Samahani, sina Biblia Kiswahili, naweza kusoma kwa Kiingereza.
Karibu.
Ya, inasema hivi: If you were of the world, the world would love his own. But because you are not of the world, but I have chosen you out of the world, therefore the world hates you. Asante.
Haya, sawa sawa. Sasa walimu wangu, ningependa tuweze kushughulikia maswala yale alafu pia tuweze kupiga hatua. Kuna ile swali ambalo limeulizwa, je, Mungu siku hizi anajidhihirisha kivipi? Mwalimu Eric.
Asante. Hilo ni swali nzuri kwamba wakati ule kulikuwa na tuseme contest kwa Kiingereza, ama kulikuwa na shindano fulani la kudhihirisha, licha kwamba Mungu hapendi mashindano, lakini ni kwamba anaitwa nani yule? Yule anaitwa Elia alimdhihirisha Mungu wa kweli kwamba anaweza kuameza yale maji yote na baadaye kafara yake ikafanya nini? Ikakubalika. Swali la msingi ni je, Mungu wa siku hizi anajidhihirisha kwa namna gani? Jibu ambalo ningependa kulijibu ni kwamba, ama ningependa kulitoa, anajidhihirisha kwanza kwa maandiko.
Aha.
Hilo ningependa kujibu sahihi kwamba Mungu wa kweli anajidhihirisha katika maandiko. Lakini pili, Mungu pia anajidhihirisha katika matendo yake makuu. Kwa mfano, unapoangazia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 10 na aya yake ni ya 38, inatuambia kazi ambayo Mungu aliifanya.
Aha.
Na ukimuomba na ukamuomba kwa imani, sio lazima waendee wachungaji fulani ambao siku hizi wameanza kuvuna sana mahala hawajapanda. Ukweli ni kwamba atajidhihirisha unapoomba na hata atakuponya kama kwa mfano wewe ulikuwa mgonjwa. Kwa njia nyingi tu.
Ni sawa sawa na pia mwalimu kuna
Jambo lingine ni ya kwamba Mungu tunayemwabudu sababu ni muumbaji, anajidhihirisha vizuri katika uumbaji wake. Sijui mara nyingi tunachukua tu ni kawaida jinsi ambavyo tumeumbwa. Zaburi 139 kuanzia mstari wa 8 kuelekea mpaka 15 anasema ya kwamba alitujua kabla tujaingia katika tumbo ya mama yetu. Alituumba kwa sura yake. So katika maumbile ya Mungu tunapotembea na kuangalia vile Mungu alivyoumba vitu vya ajabu na vile jinsi zilivyo, inadhihirisha vizuri Mungu huyu tunayemzungumzia ni nani. Kwa hivyo anajionyesha katika maumbile.
Mimi ningependa pia kumalizia swala hilo kwa kitabu cha Ibrania 1 mstari wake ni wa pili. Waibrania 1 mstari wake wa pili. Unajua tusomee hiyo mwalimu, Waibrania 1:2. Umetuambia kwamba Mungu anajidhihirisha kupitia kwa neno lake, mwalimu Eric, na mwalimu Justin akatuambia kwamba mwalimu anajidhihirisha kupitia kwa
Ndio.
Maumbile.
maumbile ama inaitwa revelation. Sasa ama inaitwa nature, kupitia kwa nature. So kuangalia maumbile tunaweza ona ukuu wa Mungu. Biblia inasemaje hapo?
Waebrania 1 mstari wa 2. Mwisho wa siku hizi Anasema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
So siku hizi bado anajidhihirisha kupitia kwa Yesu Kristo. Tunapomwamini Yesu Kristo, tunaposoma Yesu Kristo, tunapoangazia yale ambayo Yesu ametaka tuyafuate, tunaweza kuona Yesu Kristo, tunaweza kuona yale ambayo angetaka tuweze kuyafanya. Kwa hivyo kupitia kwa Yesu Kristo tunaweza muona Mungu. Ndiposa anaitwa Emmanueli, Mungu
Mungu pamoja
Pamoja nasi.
pamoja nasi.
nasi. Amina.
So isingekuwa hivyo hatungeweza kuelewa. Kwa hivyo wakati ambapo tutasoma na tuelewe kumuhusu Yesu Kristo, tutamuona Mungu na tutajua mambo ya kimbingu. Asante. Sasa kuna mambo ambayo tulikuwa tukiyazungumzia hapa na ningependa pia mwalimu tuweze kurudi pale unisomee kitabu cha Kutoka 20:11 halafu Kumbukumbu la Torati 5:15. Hivi kwamba tukaweze kuzungumza jambo fulani pale. Kutoka 20:11.
Biblia inasema hivi, kitabu ni kile cha Kutoka 20:11. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Ifike wapi mtumishi?
Sasa Kumbukumbu la Torati 5:15.
Kumbukumbu la Torati 5:15. Biblia ambayo ni pumzi la Mwenyezi Mungu inasema hivi 5:15, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyooshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru ushike Sabato.
Kwa hivyo tunaona dhana mbili za Mungu aliye muumbaji, Mungu aliye mkombozi. Nitakupatia fursa mwalimu aongelelee kuhusu jambo hilo, lakini hata hivyo ningependa tuweze pia kuona wazungumzaji wetu ama wasikilizaji wetu ambao watazamaji wetu ambao wamezungumza na sisi kupitia kwa jumbe. Kama kuna mmoja hapa anaitwa Masese kutoka Nakuru anauliza swali. Je, mbona kumwabudu Mwenyezi Mungu si addiction? Amesema ni mbona isikuwe addiction? Yani ile ukue, mbona si uzoefu tu, lazima ikuwe ni uamuzi ya kwamba uchague. Hilo ni swali ameliuliza. Haya, alafu kuna mwingine anaitwa Faith kutoka pale Kaptuma ametusalimia. Kuna mwingine anasemaje, tuulize maswali wakati wa Sabato. Wako wengi sana ambao wametuma jumbe zao. Kuna Amon Chero kutoka Eldoret anasema kwamba je, kuna watu ambao hawajajua Mungu yupo. Ukielezea kuwa Mungu yupo, wanakana kwamba Mungu yupo. Je, utawasaidiaje watu hawa? Huyo ni Amon Cheror kutoka Eldoret. Wacha tuangalie jumbe nyingine hapa. Anasemaje huyu? Anasema please saa ingine mwalimu Eric unaongea polepole. Ah, sawa sawa. Haya. Haya, kuna mwingine anaitwa Abigail Namuyu kutoka Webuye anasema anatupata vizuri sana. Tunashukuru sana kwa wale ambao wametuma jumbe zetu. Sasa mwalimu, tuangalie kama kuna swali ambalo limetumwa pale utusomee, kisha alafu pia tukaweze kulishughulikia. Lakini hata hivyo nilikuwa nimekupatia fursa ueleze kuhusiana na uumbaji na ukombozi na pumziko na Mungu ambaye tunamwabudu.
Asante sana. Jambo moja. Labda mtumishi utatusomea kitabu kile cha Yohana sura yake ya kwanza na aya yake ni ya 3 hasa. Uumbaji kidogo, nataka kuangazia uumbaji kidogo kwanza.
Yohana 1
1:1-3.
Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza.
Ndio.
Hapo mwanzo,
Kama la uumbaji itabidi tuelewe jambo moja. Labda mtumishi utatusomea kitabu kile cha Yohana sura yake ya kwanza na aya yake ni ya 3 hasa. Uumbaji kidogo, nataka kuangazia uumbaji kidogo kwanza.
Yohana 1
1:1-3.
Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza.
Ndio.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Yaani kwa kifupi tu ningependa kukiri wazi kwamba vyote ambavyo tuliwahi kusema wakati mwingine vilifanyika kupitia kwa nani? Kwake. Yaani hiyo inatosha nukta, kwamba hakuna kitu Kiliwahi kutokea kwa kukurupuka ama kwa tunasemaje, labda kwa ajali. Hakuna kilichofanyika kwa namna gani? Kwa ajali. Lakini pili tena, unaposoma kitabu kile cha Zaburi 33 na aya yake ya 6, Biblia inasema kwamba kwa neno lake vyote vilifanya nini?
Imefanyika.
Vilifanyika. Na basi kama hujaridhika, Zaburi ipo 24 aya yake na kwanza inasema kwamba vyote ni mali ya nani?
Ya Mungu.
Yake. Kwa hivyo yeye ndiye aliyeumba. Jambo la kwanza mtumishi. Lakini sasa tuende katika kumwabudu mtumishi, labda ungetusomea kitabu kile cha hasa Ufunuo ambao ni hitimisho. Ningependa kurudia tu kitabu kile cha Ufunuo, sura yake mtumishi ni ya ile ya 14 na aya yake ni ya 7. Ningependa kuangalia hilo.
14 fungu la 7 inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
14:7. Ndiyo. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu yake.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Msujudieni yeye Asante, tumemwelewa yeye ndio muumbaji. Lakini mbali na kuwa ni muumbaji, anasema kwamba sasa baada ya kutumba, baada ya kutupa maelekezo, kipi tufanye, kipi tusifanye, ibada iwe kwa namna gani, ipo siku isiyokuwa na jina ambapo kila mmoja atakuja katika mbele yake kwa ajili ya hukumu. Kitabu ni kile cha Wakorintho wa pili, aya yake ni ya 5 na aya yake, yani sura yake ni ya 5 na aya yake ni ya 10. Ambao labda sijui kama wakati upo kwa ajili ya kuisoma, inasema kwamba kila mmoja atakwenda katika kiti kwa ajili ya hukumu. Ni kipi kitakacholetwa kwa mujibu wa maandiko? Ni matendo ya siri na hata ya nini? Ya wazi. Lakini nirudi kwenye mada kidogo, nisiende mbali sana katika hukumu. Swali ni je, ni wote watakaohukumiwa? Unaposoma kitabu kile cha Warumi sura yake ni ya 8 na aya yake ni ya kwanza, sura yake ni ya 8 na aya yake ni ya kwanza, inasema kwamba hakuna hukumu sasa na hakika haipo katika, labda mtu angetusomea, nahisi kwamba sijaweka sawa. Tusomee Waebrania 8:1 ya Warumi.
Warumi.
Warumi 8:1.
Inasemaje?
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Sasa basi, Asante, barikiwa. Ni kwamba sasa baada ya kutambua kwamba alishatuumba, tunapaswa kumwabudu na kumekuwepo na Injili. Hiyo pia ni vyema niweke wazi kwamba kumekuwepo na Injili, na Injili yenyewe ni kumtangaza Kristo kama mkombozi, kumtangaza Kristo kama aliyekufa na akafufuka na atakuja kwa ajili ya kufanya nini?
Kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu sisi ambao ni viumbe. Hiyo ieleweke, ambao tuliumbwa, ikiwa imeshaeleweka hivyo. Sasa nasema kwamba basi sasa hakuna hukumu kwa watu ambao wapo ndani ya nani? Ya Kristo. Kwa hivyo siri tu peke yake ya kujiponya nafsi ni kuwa ndani ya nani?
Ya Kristo.
Ya Yesu.
Naam.
Huyu Yesu labda mtumishi alifanya nini?
Asante.
Alituokoa. Unaposoma kitabu kile cha Efeso sura yake ni ya 3 na aya yake ni ya 9. Sasa tufanye nini? Ni kwamba lazima tukae ndani yake kwa mujibu wa maandiko.
Naam. Asante. Kwa hivyo umetuletea hiyo dhana hiyo ya uumbaji na Injili na hata pia hukumu. Na tutakapokuwa tukiendelea kukunja kunja jamvi letu, ningependa pia kupokea salamu za Tracy, Sally na Veron Wandera.
Sawa.
Wanatusalimia sana wakisema kwamba tukuwe na sabato njema. Mwalimu, sijui kama kuna swali ambalo lilikuwa
Kuna swali moja ambalo limesalia la ndugu Prosper kutoka Loitoktok aliyeuliza kuhusu madhabahu ya kutoa ng'ombe na mbuzi.
Siku hizi watu wanatoa mbuzi, kondoo. Ninaamini ya kwamba walimu mtajibu swali hilo, lakini pia kuligusia. Yesu Kristo anaitwa mwanakondoo wa Mungu achukue dhambi za ulimwengu, Yohana 1:29.
Ulimwengu wote.
9.
Kwa hivyo alipotokea akafa pale msalabani. Hiyo ndio mada ambayo tunaenda kumalizia na ambayo mwalimu ningetaka kukaribisha uzungumzie. Kitabu cha Yohana 19:30 ambayo alisema kwamba imekwisha. Pale msalabani alisema imekwisha. Kumaanisha kwamba makafara yote haya ambayo yalikuwa Wayahudi wameyazoea kuyafanya, akasema yamekwisha. Matamaduni hayo, mambo ya kutoa mwana kondoo kile kutenda dhambi imekwisha. Ndiposa Yohana sura ya kwanza, Yohana wa kwanza, First John 2 kuanzia 1 na 2, anasema kwamba Watoto wadogo naandikia haya kwamba msitende dhambi.
Msitende dhambi.
Lakini ukitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba Yesu Kristo, kipatanisho cha dhambi za ulimwengu wote.
Kunaye mwombezi ambaye ni Yesu Kristo. Amina.
Kwa hivyo Yesu alifanya upatanisho na hayo makondoo. Sasa si lazima tutoe makondoo. Ukitoa labda ile kwa hiari yako nataka kukula, kutesa mnyama wenyewe, kumuua tu, kumwaga damu, lakini haiko kwa Biblia kwamba sasa tutoe makondoo ama kafara.
Kwa hivyo jambo liloko, asanti nashukuru sana. Jambo liloko ni ya kwamba kabla Yesu hajafa pale msalabani, ilikuwa ya kwamba mtu alikuwa atoe ndama, atoe kondoo, atoe mbuzi kwa sababu ya kusamehewa dhambi zake. Lakini Yesu aliye kondoo wa Mungu, ambaye Yohana anasema alimuona, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukue dhambi za ulimwengu wote. Alipokuja, hizo zote, kafara zote zote zilikuwa zinamlenga Kristo. Lakini Yesu alipokuja sasa, ikawa ya kwamba mambo ya kutoa kafara za kondoo, za ng'ombe, za kumwaga damu hazipo tena. So kafara wetu, kitabu cha Waebrania inasema kwamba kafara wetu Yesu Kristo ametolewa, amesimamishwa, ametolewa.
Amin.
Yeye ndiye anayesimamia kafara zote, hatuhitaji tena kutakaswa. Majivu na nini na damu ya ng'ombe na mbuzi haiwezi kutuokoa. Wokovu wetu uko katika Kristo Yesu. Na ndiyo Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 inasema hatuna jina jingine lolote lile tumepewa kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo. Asante sana. Nitawapea dakika labda ya kumalizia baadaye, lakini hata hivyo kuna mtu aliulizia kuhusiana na uchaguzi. Mbona tunamfuata Yesu Kristo kwa kuwa tunapatiwa uamuzi wa kuchagua? Mbona si ameita addiction? Mbona tumepewa choice, mbona si addiction? Yaani addiction ni ile uzoefu ya kwamba kitu inakuja tu. Unajua Mungu akiniumba, alitaka tuwe watu nafsi hai ambao sio kupelekwa kama ile Kiingereza wanaita robot. Ile ni machine tu, ukifinya hivi nafanya hivi. Ukienda mahali kwa ile kitu kuna zile mabuli za chai ambazo ukifinya na mwaga chai, ukifungua mfereji natoa. Sasa alitaka tuwe na uamuzi. Ndiposa karne zote zinavyokuja, Yoshua anaposimama na anaambia watu ya kwamba chagua wewe mwenyewe utakayemtumikia.
Chagueni mtakaye mtu
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani?
Mungu.
Mungu alitaka kukuweka wewe usikuwe ni kama yule mwenye anapelekwa tu, ukuwe na fursa ya kuamua. Kumtumikia Mungu ni uamuzi. Ndiposa tumesema mche Mungu na kumtukuza. Sasa tunazungumzia sasa kumwabudu Muumbaji. Alikuumba wewe uwe na hiyo hali ya kwamba unaweza kuamua. Ukitaka umfuate, usipotaka usimfuate. Unajua alitaka kumdhihirisha kwamba Ibilisi ni mwongo. Kitabu cha Yohana 8:44 kinasema kwamba Ibilisi ni mwongo na baba wa huo. Maana kulipotokea vita kule mbinguni alikuja na dhana ya kwamba Mungu ni hiyo dikteta.
ni dikteta
Mungu ni ambaye anataka kufanya watu washike vitu kwa lazima.
kwa lazima.
Lakini akajionyesha mimi siko hivyo. Alipoumba binadamu sasa anafanya binadamu aweze kuwa katika ile hali ya kwamba una uamuzi wa kuchagua kumfuata ama usimfuate. Mwalimu, ni kama kuna jambo linakuwasha pale ungependa kuzungumzia, acha nikupatie fursa.
Nahisi kwamba mambo yamesha kueleweka. Labda tu katika harakati ya kutoa kauli yangu ya mwisho mwalimu, labda nifahamishe tu watu kwamba jamani, Mungu ni Mungu ambaye yupo karibu. Hebu fikiria kwamba wana wa Israeli walipokuwa pale katika jangwani, ni kwamba alijidhihirisha kwao. Unaposoma kitabu kile cha Zaburi 78:52, alijidhihirisha kwao kwa namna gani? Aliwapatia mana na akawaongoza, wingu likawaongoza mchana na pia tena hata usiku akafanya nini? Akawaongoza. Hebu fikiria wakati ule kuta zile za Yeriko, Mungu aliwezesha watu wakashinda na kuta zikafanya nini? Zikaanguka. Unaposoma Ibrania sura yake ni ya 13 na aya yake ni ya 8, nasema kwamba abadiliki, yeye ni yule yule jana, leo na nini na kesho.
Na milele.
Kama alivyosema kwamba yupo karibu na wana wa Israeli, na hata leo hii anaposema kwamba yupo karibu anamaanisha. Mungu na awabariki.
Amen.
Sawa sawa. Mwalimu, neno la mwisho.
Mambo mawili ningetaka kusema. Mungu katika kitabu cha Torati anaambia Musa, nawaweka mbele yako mambo mawili, mauti Na uzima.
Mawili.
Chagua uzima uishi milele. Uchaguzi, Mungu amepeana uchaguzi. Warumi 1 kuanzia mstari wa 20 na kwenda chini mpaka 28. Mungu anasema ukichagua kufanya uovu anakupa nguvu za kufanya uovu. Ukichagua kufanya yaliyo mema anakupa nguvu za kufanya hivyo. Chagua, Mungu atakupa uwezo, utaendelea kumwabudu. Lakini la msingi kabisa, ibada yote ni kwa Mungu aliye muumbaji.
Aya, asante. Kuna la mwisho hapa, Margaret Nafuna anauliza swali. Mmesema kwamba hakuna hukumu katika wale ambao katika Kristo. Na je, kitabu si Biblia inasema tutasimama katika hukumuni? Ndiyo, kuna Biblia inasema hakuna hukumu walio ndani ya Yesu Kristo, ni kumaanisha kwamba hukumu hii inakufavor, inakupendelea wewe. Hukumu ni ya kubainisha yule mzuri na yule mwovu. Kwa hivyo hukumu kwa mwenye ni mzuri wa Mungu ama uko upande wa Mungu anafurahia, mwenye haki anafurahia. Yule mwovu kwake haitakuwa nzuri. Ningependa tumalizie na ombi. Kuna ombi la Viorin Wadera, anasema kwamba mniombee kabla mtoke. Niligongwa na gari hadi nikavunjika. Huu ni mwezi wa pili sijatembea na kanisani sijaenda kwa muda. Kwa hivyo tutakapoomba hapa na hata baadaye tuendelee kumwombea Viorin Wadera, mtazamaji wetu mwaminifu sana huyu, na hata pia watazamaji wengine wote ambao kuna changamoto pia tuwakumbuke.
Pole, pole.
Kwa hivyo mwalimu, ningependa ukaweze kutumalizia kwa ombi ukimkumbuka Viorin Wadera.
Asante. Tuamini na tuombe. Baba mtakatifu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe na milele milele. Ni mambo ambayo tunayajua kwamba wewe ndiye uliyetuumba, lakini unatukumbusha tena kwa sababu tumeanguka, na kuondoa dhana potovu kwamba kuna uwezekano tulitokea kutoka kile kinachoitwa kama mageuko ama evolution. Mungu wa kweli, tutakuwa wapumbavu endapo tutaendelea kukutii wewe kama Mungu muumbaji. Sasa tuwezeshe tukupe ibada ya kweli, ibada inayokupa kicho tunapoendelea kuishi katika ulimwengu huu na tunaposubiria ujio wako kwa mara ya pili. Mahali ambapo tumekuwa tukikwenda tenge na mapenzi yako, tuombe tusamehe. Mungu, kwa wakati huu tungependa sasa kuwaleta watumishi wako ambao kwa njia kipekee sana wana changamoto mbalimbali. Wengine ni wagonjwa, wengine wanapungukiwa hata chakula hawana, lakini wengine pia kuna mizozo ya kifamilia. Kwa njia kipekee sana ningependa kuwaleta wagonjwa wote mbele zako, ujidhihirishe kama tabibu mkuu. Unapowaponya usije ukamsahau dada yetu Odera. Mungu mwenye nguvu, mponye na jina lako litatukuzwa. Lakini bado katika ugonjwa wake endelea kujidhihirisha kwake kwa upendo na hata kumwezesha endelee kukutukuza. Mungu mwenye nguvu, tungependa sasa kuomba kwa ajili ya wale ambao labda wamepungukiwa hata chakula hawana, wale ambao tupo karibu kwao tuguse, ili kwamba tuhusike kwa njia moja ama nyingine kwa ajili ya kuwapa chakula. Lakini wale ambao hata pia wana mizozo, tunajua kwamba shetani kazi yake ni kuharibu msingi imara wa ndoa ama muhimili imara wa ndoa. Mungu, naomba kwamba umshinde. Mungu, wanaosafiri wote sasa jidhihirishe kama dereva na hata nahodha wao, ili kwamba wafike salama. Mahali ambapo tulipokuwa tunazungumza tukuweka sawasawa kama ilivyo kwa mapenzi yako, tuombe kwamba unyoosha mambo yapate kueleweka. Tubariki, tusamehe dhambi na tuandae kwa ajili ya ujio wako kwa mara ya pili, na ni katika jina tukufu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Asante sana kwa ambao wametegea kipindi hicho. Ndugu Viorin, tunakuombea afueni ya haraka, na hata wale wote ambao wamefuatilia kipindi hiki tunawatakia weekend njema, pumziko jema. Tumezungumzia kuhusu kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mungu katika haki na kweli. Ubarikiwe, alamsiki.